Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu zangu wanahabari, tumekutana leo hii hapa ofisi za BAKWATA mkoa wa Mwanza. Lengo na madhumuni ni kutoa taarifa, na taarifa ambayo tunayoitoa ni kuendelea kuufahamisha umma kwamba BAKWATA mkoa wa Mwanza tunaunga mkono maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, maelekezo ambayo aliyatoa tarehe 10 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2022 akiwa ziarani mkoani Kagera. Ni maelekezo gani aliyotoa Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Al-Allama An-Nihriri Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri? Maelekezo hayo alituelekeza mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, maimamu wa mashekhe wa kata, maimamu wa misikiti kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye jamii, tunakwenda kwenye umma kupitia nyumba zetu za ibada na shughuli mbalimbali za kidini ambazo tunashiriki, kuendelea kuwaelimisha waumini na Watanzania kwa ujumla juu ya swala kubwa lililoko mbele yetu, nalo ni swala zima la sensa ya watu na makazi, tukio ambalo litafanyika tarehe 23 ya mwezi wa 8, kwamba kila atakayelala mahala katika nyumba usiku huo wa tarehe 23 basi anatakiwa kuhesabiwa. Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania katoa maelekezo kwetu kama mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, mashekhe wa kata na maimamu wa misikiti. Sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, kwa ushirikiano wa pamoja na viongozi wote wa BAKWATA mkoa, tumepokea maagizo yale, tumekaa vikao vya utekelezaji wa jambo lile na tunatoa taarifa kama ifuatavyo au maelekezo kama ifuatavyo. Baada ya kuwa tumekaa na baraza la mashehe, lakini tumekutana halmashauri, kwa pamoja tumeamua jambo hili la maelekezo ya Mheshimiwa Mufti lifanyike kwa utaratibu ufuatao. Kwanza, na sisi tunawaelekeza mashehe wa wilaya, tunawaelekeza mashehe wa kata, tunawaelekeza maimamu wa misikiti. Lakini kwa kuwa BAKWATA ndio umbrella, ndio kivuli cha taasisi zote za Kiislamu, tunaelekeza taasisi zote, wakuu wa taasisi zote za Kiislamu ndani ya mkoa wa Mwanza kuhakikisha kwamba kila watakapohudhuria mkusanyiko wowote wahakikishe wamewaelimisha Waislamu na kuwahamasisha na kuwakumbusha kwamba tarehe 23 ya mwezi wa 8 kuna tukio kubwa la kitaifa, tukio la sensa, kwamba sasa Waislamu na Watanzania wajitokeze au wawepo kwa ajili ya kuhesabiwa. Na kama alivyosema yeye mwenyewe Mheshimiwa Mufti, jambo hili la sensa kwanza sio jambo geni katika nchi yetu, lakini sio jambo geni katika dini yetu. Ni jambo ambalo limo ndani ya mafundisho ya Qur'ani, limo ndani ya mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu waandishi wa habari, mnafahamu sisi katika Uislamu kuna mafundisho yanayosema hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, hebu zihesabuni nafsi zenu kabla haijafika siku ya kuhesabiwa. Ala, tunajifunza kwamba swala zima la watu kuhesabiwa liko duniani, lakini pia lipo akhera, kwa maana siku ya malipo. Na mtu yoyote hataweza kuipata pepo au uzima huo wa milele kama hajahesabiwa yale aliyoyafanya hapa duniani. Kwa msingi wa kuhesabiwa upo. Lakini kama hiyo haitoshi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ahadi yake na zama zake, alipokuwa anatoka Makka anahamia Madina, jambo la kwanza alipofika Madinatul Munawwara, Bwana Mtume alitengeneza adiwan, daftari maalum la kuwafahamu wakazi wanaoishi katika mji wa Madina. Lakini hata yalipotokea mapambano fulani ya kuipigania dini, kujitetea, bado Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alielekeza, Bwana Mtume alielekeza kwamba kabla ya kwenda tufahamu wapiganaji wetu ni wangapi, Wapiganaji wa maadui zetu ni wangapi? Wana chakula wao kiasi gani? Sisi tuna chakula kiasi gani? Mahitaji yetu ni ipi? Kwa hiyo utaona lengo la sensa kwanza halitoki kwenye misingi ya dini, halitoki kwenye misingi ya nchi. Kwa hiyo tunatumia nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Kama ilivyo ada yake, Mufti kwenye kila jambo la kinchi ambalo halina upingano na mafundisho ya dini, Mufti huwa yuko mbele kuelekeza. Nitumie nafasi hii kumpongeza sana kiongozi wetu, lakini kwa mkoa wa Mwanza kama nilivyosema, na sisi tumeshatoa maelekezo kwa barua, mashehe wa kata, mashehe wa wilaya, maimamu wa misikiti kufanya kazi hiyo. Lakini tumesema kama viongozi wa mkoa, nitoe taarifa rasmi kwa wilaya mbili za hapa mjini, Nyamagana na Ilemela. Tutahakikisha tarehe 26 na 27 tunakuwa kwenye wilaya ya Ilemela. Tutaanza na wilaya ya Ilemela. 26 na 27 tutakuwa Ilemela. Viongozi wa wilaya ya Ilemela watupangie ni kata ipi ambao wahamasishe watu, wahamasishe Waislamu wawepo. Shekhe wa mkoa na timu yake tutakuwa pale kwa ajili ya kuwaelimisha Waislamu jambo hili. Tutakuwa wilayani Nyamagana kama viongozi wa mkoa kwa ajili ya kulihamasisha na kulifundisha jambo hili, kwa sababu hili ni agizo la Mheshimiwa Mufti, lakini jambo lina munasaba na dini yetu. Kwa hiyo hii ilikuwa nukta ya kwanza ya kuwaiteni ili umma ufahamu kwamba kuna ziara hiyo ya Shekhe wa mkoa katika kuunga mkono maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Amelaani vikali matukio yanayoendelea sasa, nayo ni ya watu kuuana. Mtu anamuua mke wake, mtu anamuua mume wake, mtu anamuua mama, mama anamuua mtoto, mtu anamuua baba, mtu anamuua rafiki yake, jamaa yake, iwe kwa sababu yoyote. Katika Uislamu ni haramu mutlaka kuua. Dhambi ya kuua adhabu yake ni kali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na imesemwa wazi ndani ya Qur'ani, man qatala mu'minan muta'ammida fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban alima. Mungu anasema kuna adhabu tano anazozipata muuaji. Yoyote mwenye kuua kwa maksudi, man qatala mu'minan muta'ammida fajaza'uhu jahannam, malipo ya muuaji ni moto wa jahanamu, khalidan fiha, ataishi motoni milele, wa ghadiba Allahu alayhi, Mungu amemlaani, wala ana, Mungu amemghadhibikia, wala anahu, amemlaani, wa a'adda lahu adhaban alima, na amemwandalia adhabu kali iumizayo. Unafikiri kwa akili tu ya kawaida, unawezaje kumuua mke wako uliyomchagua mwenyewe? Unawezaje kumuua mume wako uliyomchagua mwenyewe? Haingii akilini. Mke na mume, Qur'ani imemwita mke ni sahibul jambi, rafiki wa ubavu. Unawezaje kumuua mwenzio? Sasa kumekuwa na mtazamo mingi juu ya jambo hili la mauaji. Sasa sisi viongozi wa dini, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, nikiwa shekhe wa mkoa huu wa Mwanza, tumeona ni vizuri basi baada ya kikao cha baraza la mashehe na halmashauri kwa pamoja, tumekuja kwa pamoja mbele yenu waandishi wa habari kuwajulisheni kwamba mkoa wa Mwanza tumejipanga kama ifuatavyo. Tumeona miongoni mwa sababu zinazopelekea haya mauaji katika ndoa, nizungumzie tu hili la ndoa. Wakati mwingine tunawashukuru wenzetu kwenye dini zingine wanayo mafunzo mbalimbali ya ndoa. Sisi tunayo mafunzo lakini hatuna msisitizo na tumechelewa kidogo kwenye huo msisitizo. Sasa baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Mufti, tumeamua kunyanyuka sote na tumepanga utaratibu ufuatao. Naomba nitumie fursa hii kuujulisha umma wa wanamwanza kuanzia sasa leo tarehe 15 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2022, ni taarifa kwa umma wa Kiislamu kwamba tunawataka na kuwaomba Muislamu yoyote anayetaka kuoa ama kuolewa, wazazi wake au familia yake ihakikishe imemleta Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Tumeamua sasa kutoa mafunzo. Tutakuwa na mafunzo ya wiki 2 kabla ya ndoa, ima binti anataka kuolewa au bwana anataka kuoa. Hawa wawili watapata mafunzo hapa BAKWATA mkoa. Na mpaka sasa tumeshatengeneza zile taratibu zote, mafunzo yenyewe, yani njia zile za kupita, ni mambo yapi ambayo watafundishwa. Almuhimu tunataka tuondoke kwamba kwenye ile akili ya kufahamu kwamba ndoa ni jambo la anasa au ndoa ni jambo la kimtindo, ndoa ni jambo la kiutamaduni. Tunataka tuje kwamba ndoa ni jambo la dini, ni jambo la ibada. Sisi katika Uislamu ndoa ni nusu nzima ya dini. Kwa hiyo ni vizuri tukafahamu kwamba Mwenyezi Mungu akipenda tukiwa hai na salama, tumeamua kuanzisha utaratibu huo kuanzia leo. Tunautangazia umma wa wanamwanza wafahamu hivyo, na tumeunda timu ambayo itaongozwa Na Al-Ustadh Ramadhani Khamisi ambaye yeye ni katibu wa kadhi hapa mkoani, lakini huyu atakuwa ndio anaratibu kwa upande wa kuratibu ndoa hizi. Na kwa nini tumeweka hapa mkoani? Tumeweka mkoani kwa sababu wilaya zetu za Nyamagana na Ilemela zinaingiliana, lakini kwenda mawilayani kuipanua jambo hili tutatupa muda kidogo na kwenda kutoa mafunzo, lakini hapa tuna timu kamili ambayo tayari ni timu yenye uelewa na ufahamu ya kuendea mambo hayo. Kwa naomba niitangaze timu hiyo, ni Ustadhi Ramadhani Khamisi ambaye namba yake ni 0656 11 74 40. Wa pili ni Ustadhi Ramadhani Isa Barwani, wa tatu ni Shekhe Simba bin Ramadhani, wa nne ni Shekhe Amani Mahuba, wa tano ni Shekhe Hija Faizi Kilolo. Hawa ni watu ambao, nirudie tena, Sheikh Ramadhani Khamisi, Ramadhani Isa Barwani, Sheikh Amani Mahuba, Sheikh Simba bin Ramadhani, Sheikh Hija Faizi Kilolo na Sheikh Mwenye Uwesu Mwenye Gogo. Hawa ni upande wa wanaume ambao itakuwa ni timu ya kutoa mafunzo hapa. Kwa upande wa kina mama tumemteua Biskitu binti Abubakari mwenye namba ya 0759 55 07 21. Huyu atakuwa ni mratibu mwenza upande wa kina mama. Kwa hawa wawili watakuwa wanaratibu jambo hili, lakini chini ya ofisi yangu tutakuwa tunaangalia kwa karibu sana. Lakini pia atakuwemo Bi Khadija binti Omar kwa jina maarufu Mama Fatu Wanera, na atafuatia Bi Amina Masenza ambaye ni mwenyekiti wetu wa JUWAKITA mkoa wa Mwanza. Atakuwemo Bi Samaha Abdallah kwa almaarufu Ummu Khalid, atakuwepo Bi Bahati Huseni Sherukindo, atakuwemo Bi Fatma Rusendera na atakuwemo Bi Titi binti Musa. Hawa tumewaandaa kama timu moja sasa ya kina baba na kina mama kwa lengo la kuja kutoa mafunzo na kutoa elimu kwa wanandoa. Lengo letu ni kuitikia wito wa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania katika kupambana na hili wimbi la mauaji. Hatusemi mauaji yote yanatokana na ndoa, lakini yanawezekana yanatokana katika njia zingine, lakini ni vizuri tukafahamu kwamba ndoa ndiyo msingi mkubwa na ndoa ndio kiwanda kinachotengeneza tabia. Kwa hiyo tukiweza kudhibiti, kutoa mafunzo vizuri, watu wakafahamu ndoa ni vipi, maisha ya ndoa ni yepi, utaratibu wa mtu mume na mke kuishi ni namna gani, mambo gani ya kuvumiliana, mambo gani ya kusameheana, haki za mume ni zipi, haki za mke ni zipi, yepi ambayo ni haki ya mume na wakati huo ni haki ya mke, yepi ambayo ni haki ya mke na wakati huo ni haki ya mume. Tukiweza kuyaweza yote haya, tunaweza huko mbele tukapunguza kama sio kumaliza kabisa hii hali ya mauaji ambayo inajitokeza. Kwa hiyo sisi kwa mkoa wa Mwanza tumeitikia wito wa Mheshimiwa Mufti wa yote haya mawili kwa sura hiyo. Ile sura ya kwanza tumeshaieleza, tutafanya hadi makongamano makubwa kabisa katika mkoa huu, na sura ya pili ni mkakati huu wa kielimu ambao tumeuweka. Tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpa umri mrefu Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa maono Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania, ili kwa uwepo wake yale maelekezo yake anapoyatoa kwa kweli yanaiponya nchi. Mwisho, ndugu wanahabari, naomba na nitumie fursa hii kuendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya katika nchi yetu, lakini kwa namna ambavyo anaendelea kuifungua nchi kwa kwenda maeneo mbalimbali. Ni juzi tumesikia alikuwa kule Oman, na niwashukuru watu wa Oman kwa namna walivyompokea kwa heshima zote, lakini na makubwa na faida nzuri ambayo itakuwa imepatikana kwa ziara ile. Mwenyezi Mungu ambarikie rais wetu na aendelee kumhifadhi na kumlinda. Lakini mwisho kabisa tuna wajibu wa kuendelea kuiombea nchi yetu idumu katika amani na idumu katika utulivu. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.